Refresh.
So, aside from that, stepping on refresh leo ya Wasafi TV, TMK wanaume back on it. Na going back to Wasafi Festival Dar es Salaam siku ya tarehe 9 Novemba ambayo ilikuwa ni Jumamosi iliyopita pale viwanja vya Posta Kijitonyama, TMK. First, congratulations kwa sababu mliua. It was amazing performance, ilikuwa sio ya nchi hii, lakini pia tuliona utofauti fulani hata kwenye upande wa mavazi, arrangement ya show mlivyofanya, kila kitu kilikuwa poa. Now I wanna know kutoka kwenu experience yenu kwa show kubwa kama ile ya Wasafi Festival Dar es Salaam, mnaweza mkaizungumziaje?
Si uzoefu wa performance tunao siku nyingi, lakini leo tumekutana na jukwaa kidogo la kitofauti. Naipongeza Wasafi, mmetuletea mapinduzi kama mliozungumza, ni mapinduzi kwenye industry ya muziki. Stage imekuwa ya kitofauti, ukiangalia lights, ukiangalia background, ukiangalia audience the way inavyopokea. Mimi kwa hilo nawapongeza. Lakini kwa sisi jinsi tuna perform, experience tunayo siku nyingi. Tulikuwa tunachotaka sisi ni kuweza kucheza na wale watu jinsi ilivyo, kwa sababu stage unajua ni kubwa sana. Sijakutana na stage kubwa kama hii. Ukiangalia kuna monitors karibia 10 pale juu. Kwa hiyo ni tofauti. Na ukiangalia stage ilivyo, ukimweka msanii mmoja peke yake, kiukweli kidogo anakuwa anapwaya. Lakini nategemea na the way atakuwa anaishambulia. Kwa hiyo naweza kusema hii ni tofauti ambayo nilikuwa nimezoea kwenye stage nyingine za muziki.
Lakini hivi Kisamaki sasa hivi pia tunamjumlisha pia kwenye TMK Wanaume Family au ni vipi? Kwa sababu we see so much of him akiwa na nyie, hata kwenye jukwaa la Wasafi Festival pia mlikuwa pamoja, na hata nguo pia tunaona mmevaa sare.
Huyu ni yupo katika kituo chetu cha Mkubwa na Wanaye, au sio bwana? Kwa alipotoka kina Slay, kina Mbosso, kina nani, huyu pia alikuwa yuko kule. Kwa hiyo tukamchukua mdogo wetu Bunjo. Hebu tunakupa ufalme huu hapa, hebu kaa kati hapa, cheza na kaka zako. Na ndio maana unamsikia kwenye baadhi ya mangoma kadhaa ambayo yametoka yote, lakini hakuna mtu mpya, ni wale wale.
Lakini back to you Kisamaki. Tumemtambua Kisamaki kama solo artist na alianza muziki as a solo, lakini kupata nafasi ya kuperform na kuimba pamoja na TMK, kucollaborate kwenye ngoma kadhaa, haijakupa hamasa labda ya kujoin in na TMK na kuwa miongoni mwao?
Mimi ni mtoto wao, kwa hiyo wamenichukua, wamenipa fursa. Kwa hiyo wao wenyewe wataona kutokana na kile ambacho wao wanakipanga kama wazazi wangu kwamba kunifikisha sehemu kama niwepo au vipi, wao ndo wanajua hilo swala.
Unajua kwenye timu kuna chipkizi na kuna wale masini wanasema, si ndio? Hata kwenye mpira vile vile kuna wale B, kuna A. Lakini anayetoka B maana yake anaingizwa A anacheza. Huyu tayari ashakuwa member tayari wa TMK, au sio? Maana yake yupo ndani ya TMK. Mpaka hapo anavyoimba na TMK maana yake yupo ndani ya TMK ujue. Ushaelewa?
Lakini sasa Mheshimiwa Temba, wengi walitarajia kumuona Chege pamoja na nyie, ila ni tofauti, hatumuoni. Why is that?
Chege yupo. Yupo.
Umeona hapo leo?
Labda mwenyewe hakupenda kuja, lakini mimi nilizungumza toka awali, milango iko wazi, tunapokea msanii yeyote ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi. Unajua sisi japo tulikuwa kundi, lakini kila mtu alikuwa anafanya kazi zake. Umeelewa? Ndio maana unaona tayari ana matamasha mengine anafanya. Na nyinyi mkikutana naye kule mtoka muulize bwana Temba yuko wapi, wengine wako wapi. Lakini sisi milango iko wazi. Kila mtu anafanya solo project. Hata awali tulikuwa tunafanya, kila mtu alikuwa anazalisha muziki wake peke yake. Tunashabihiana hizo TMK kwa sababu tulianzisha TMK kwa ajili ya kutetea wilaya yetu kimuziki. Baada ya wasanii wengine walikuwa wanatuimba, sio wanawakilisha Kinondoni, wengine wanawakilisha Ilala. Na sisi tukaungana pamoja kuitetea wilaya yetu. Lakini kila mtu anasimama kama mwenyewe.